Yesu apewe sifa. Karibu tena katika lisaa letu la saa 9, rafiki mzuri wa maombi. Mungu amekuwa mwema. Ongera kwa kuamka, ongera tena kwa kuja kulitia jina lake. Rafiki, leo tutakwenda kumwomba Bwana na akatuondolee kila mlima uliosimama mbele yetu, kila mlima uliosimama kama kikwazo, kila mlima unaozuia safari zako, kuongezeka kwako, kuzaa kwako sana, kutamalaki kwako. Tutakwenda kumsihi Mungu na akaondoe mlima wowote unaokutesa. Ningependa ufungue pamoja na mimi Zekaria sura ya 4 mstari wa 7, anasema, nani wewe e mlima mkubwa? Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni nani huyo aliye mlima mkubwa kwenye maisha yako? Naomba pia tusome Isaya 40 mstari wa 4. Anasema, kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyooka na palipopaluza patasawazishwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ningependa pia usome pamoja nami Isaya sura ya 40 mstari wa 10, anasema, maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu nami halitaondolewa, asema Bwana akurehemuye. Rafiki mzuri wa maombi, tuna uhakika ya kwamba hakuna mlima utaosimama mbele yetu, hakuna mlima utaoendelea kusimama mbele yetu, kwa sababu tunaye yule tunayemtumainia, tunaye yule tunayemwamini, tunaye yule ambaye ana uwezo wa kushusha vilima vya kila namna. Twende mbele za Mungu kwa ajili ya kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante Mtakatifu, asante Mfalme wa amani, asante Mungu mwenye nguvu na uweza, wewe uliyesema tukuite nao utatuitikia, utatuonyesha mambo makubwa magumu tuyajua. Bwana Baba, tunakuita tena, tunakuita jemedali, wewe uliyetuambia ya kwamba tulete maneno yetu Bwana, tutoe hoja zetu zenye nguvu. Tumekuja kwako Bwana kuleta hoja zetu, tumekuja kwako jemedali kuleta hoja zetu. Mfalme wa amani, kuna vitu vimesimama kama vipingamizi kwenye maisha yetu Bwana, kuna vitu vimesimama kama milima, kuna vitu vimesimama kwenye hatua zetu, kuna vitu vimesimama kwenye afya zetu, kuna vitu vimesimama kwenye nafsi zetu, kuna vitu vimesimama Bwana. Baba, tunakuita tena, tunakuita Bwana uliyesema tukuite. Baba, tunakuita kwa ajili ya vilima. Kuna milima imesimama kutishia maisha yetu, kuna milima imesimama kutishia afya zetu, kuna milima Bwana inatupinga sisi kuendelea mbele, inatupinga sisi kuleta matokeo, inatupinga sisi kuzaa sana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Reto prana haya manta rekuria na masakataya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila mlima e Bwana uliosimama mbele yetu, tunaamrisha nguvu zako leo, tunaliamrisha jina lako leo, ikasambaratishe Bwana, ikasambaratishe kila mlima, kila mlima sambaa mbele yangu, kila mlima unaozuia safari zangu, kila mlima uliokaa kwenye anga, kila mlima uliokaa kwenye visa, kila mlima uliokaa kwenye safari Baba, kila mlima rekotoza na makata repata jeninazo toya rokotoria na mashata, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kila mlima e Bwana leo na ukaondolewe, leo na ukatolewe, leo na ukaondolewe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Raiti kama na mashede rokozoto plana makataya Bwana, kwa nguvu zako, kwa jina lako, ukashushe huo mlima mbele ya safari, ukashushe huo mlima mbele ya safari, ukaushushe Bwana Baba, ukausambaratishe, ukasambaratishe kwa nguvu na uweza wako, maana neno linasema si kwa nguvu, si kwa uweza, bali ni kwa neno lako e Bwana, bali ni kwa jina lako Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, kila mlima uliowekwa na waganga, kila mlima uliowekwa na washirikina, kila mlima uliowekwa na wachawi, ili kuzuia safari za marafiki wa maombi, ili kuzuia wana wa Mungu wasisafiri, ili kuzuia matokeo yao ya safari, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, huo mlima ukasambaratike leo, huo mlima ukasambaratishwe leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Elia patazantataya, oh Bwana wangu, rekotorianama, mlima pisha kwenye njia zake, pisha kwenye njia zake, ondoka kwenye njia zake. Wewe mlima na ukaondoke, wewe mlima na ukaondoke, wewe mlima na ukaondoke, wewe mlima na ukaondoke.
Ondoke wewe mlima na ukaondoke kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila mlima unaozuia pesa za safari, kila mlima unaozuia pesa za safari leo na ukaondolewe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, kila mlima uliosimama kwenye ndoa zao, kuna milima imesimama kwenye ndoa, inazuia amani, inazuia mapatano, inazuia kushikamana, inazuia mawasiliano. Kuna milima imesimamishwa Bwana kwenye ndoa zao. Baba, ingilia kati, sambaratisha hiyo milima, kila milima inayowatenga, kila kilima kinachowatenga leo, e Bwana, kila kilima kinachopinga hiyo ndoa, kinachopinga hiyo ndoa, rezopata yekoto kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Redeza abado zoprede rakatamanozo ropopopo sotota rikatapanda kaza, kwa jina la Yesu. Hivyo vilima leo vikasambaratishwa vikaondolewe, vikasambaratishwa vikaondolewe, vikasambaratishwa vikaondolewe. Yatosha e Bwana, ni wewe ndio uliompa hiyo ndoa, ni wewe ulioliweka hilo agano, ni wewe uliyesema ya kwamba tutaacha wazazi wetu, tutaambatana na wakwetu. Baba, Baba, ikadadozo toria Baba jendizo tora rapapanze dedeboshoto uraia kadigo zoto, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kila kilima kwenye hii ndoa, kila kilima kwenye hii ndoa, kila kilima kwenye hii ndoa, kila milima kwenye hii ndoa, Baba tunaisambaratisha kwa jina la Yesu. Sambaratika kwa jina la Yesu, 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 sambaratika kila kilima e Bwana. Oropodia pata zita oria kama duba dayo kopya rapaza dakaya korozi da bajerere rekotoya, kila kilima, kila kilima, kila kilima kinaondolewa kwa ile nguvu ya wokovu e Bwana, kwa ile nguvu ya wokovu Jehova, kila kilima kikaondolewe, kila kilima na kikatoke, kila kilima na kikafutwe, kila kilima na kikashushwe. Baba, shusha, shusha hicho kilima kwenye mahusiano Baba, imetosha, imetosha yeye kuingia kwenye mahusiano tofauti tofauti. Baba, ukomo na umefika, tunatangaza ukomo. Ingilia kati e Bwana, kila kilima kilichosimama kimesimama kwenye lango la mahusiano, kinamzuia yeye kuonekana, kinamzuia yeye kukubalika, kinamzuia yeye kuthaminika, kinamzuia yeye kuwa mke, kinamzuia yeye kuwa mume. Baba, kila kilima kinachozuia wao kuingia kwenye agano la ndoa, kila kilima e Bwana, kila kipingamizi e Baba, ropatatayakapa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kila kilima kama maneno, kila kilima kama matamko, kila kilima kama uganga, kila kilima kama laana, kila kilima kama makosa ya kale, kila kilima e Bwana kama uovu na dhambi, leo vikaondolewe, leo na vikatolewe, leo vikaondolewe. Baba, mwangalie mdada huyu, mwangalie mkaka huyu, angalia Bwana, wanalia kwa ajili ya lango la mahusiano, wanalia kwa ajili ya lango la ndoa. Ingilia kati, shusha huo mlima Bwana, shusha huo mlima Baba, shusha huo mlima Baba, shusha huo mlima. Rika patozo kopaya rezima ndoza rapapapakata. Baba, shusha huo mlima, shusha huo mlima Bwana. Rekotojo ratidadabagosiapa rapapatandozokopia rekotojapa. Baba, shusha huo mlima, shusha huo mlima Bwana. Baba, na ukaushushe, ushushe huo mlima Jehova, ushushe huo mlima Jehova, ushushe huo mlima Jehova, ushushe huo mlima uliowekwa na asili yake, uliowekwa na machimbuko yake, uliowekwa na uliopandwa na watu wenye hila, watu wa mpingao, watu wa mpingao. Repa hicho kilima cha maneno Bwana, shusha hicho kilima cha maneno Jehova, ukakishushe ukakiondoe, ukakishushe na ukakiondoe. Ondoa hicho kilima cha maneno kinachozuia yeye Bwana, yeye kuonekanika kama mke, yeye kuonekanika kama anafaa, yeye kuonekanika kwenye hizi nyakati, kwenye haya majira. Kila kilima cha maneno e Bwana, rekoto brana mahaya, kila kilima cha maneno, kila kilima cha maneno kilichosimamishwa kwenye udada wake, kilichosimamishwa Kwenye maisha yake Baba, na kikaondolewe, kikasambaratishwe usiku wa leo. Kila kilima Jehova, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kila kilima kilichosimamishwa kwenye lango la mahusiano, kila kilima kilichosimamishwa kwenye lango la ndoa, Baba kikasambaratishwe, Baba kikasambaratishwe usiku wa leo. E Bwana, kila kilima, kila kilima oriapata zina makopa ropoza deapa rekotojene rikapapai rekotina makopya, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kila kilima kilichopandwa wakati wa utoto wake, kila kilima kilichopandwa wakati wa makuzi yake, kila kilima kilichopandwa wakati wa balehe yake, kila kilima kilichopandwa, oh, damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo, ingilia kati leo Bwana, ingilia kati leo Bwana, ingilia kati leo Bwana, kila kilima kikashushwe, kikashushwe repa rekotoza yakantamasoprada oriagapa zeti kariomozoto, kila kilima kilichopandwa na ex wake Bwana, mahusiano ya nyuma, kila kilima kilichopandwa kinachomzuia kwenda mbele, kila kilima kinachomvuta nyuma, kila kilima Jehova oriapika tuzika nako oriakapazata, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ratata opiapaka retozopa yezedebasheta ikaramantosopa. E Bwana, kila kilima, kila kilima kama tabia, kila kilima kama tabia kinachompinga yeye kwenda mbele, Baba leo ingilia kati, rekebisha tabia zake, rekebisha Bwana, Bwana rapato zoko ulisema na tuje na kuomba eliakariapa, Baba anaomba rekebisha tabia zake leo, rekebisha hicho kilima tabia, kilima tabia Bwana, kilima tabia Jehova, olopota rapata yesando zokopa, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, maagano yoyote Bwana aliyowahi kuingia, kuna majini mahaba, mapepo ya kila namna yanayozuia ndoa, yanayozuia mahusiano, kila agano Bwana, kila agano aliyoingia nalo, oh leo Bwana, hayo maagano na yakavunjwe kwa agano lako Bwana, hayo maagano yakavunjwe, kila agano mbele yake, kila agano mbele yake, kila agano mbele yake linaomzuilia kuingia kwenye ndoa, linaozuia kuingia kwenye mahusiano, linaozuiliwa yeye kupendwa, kusikizwa, Bwana pa rekotosha na mahaya apadeshere o Bwana, Bwana o kiopozata kila maagano, maagano oliakina na masata epata zoto koriakata rekozota rikamandoshereba aredozu arakataya mazopradabako oliadapa, kila ndoa za kipepo, kila ndoa za kipepo, kila ndoa za miungu na mizimu ambayo Bwana imemng'ang'ana, imeshika, imemshika, imeshika, inazuia. Baba leo ingilia kati, ingilia, mnasue Baba, na leo ukamtoe, mnasue na ukamtoe, mnasue na ukamtoe, mnasue na ukamtoe, mnasue na ukamtoe kila agano linalong'ang'ana, oh, kwa jina lake, kila agano linalong'ang'ana linashikilia utu wake, linashikilia nafsi yake. Oh Bwana, leo mnasue kwenye hayo maagano, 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 mnasue kwenye hayo maagano. Rekotojia apate didano zoto rapata diakapa ozotodia arapa arozedia aleli kapadoza oshedikapakata, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, popote Bwana, agano lolote Jehova lilipofanyika popote, lilipofanyika popote, linalong'ang'ana, linalomshikilia, damu ya Yesu leo mnasue kwenye hayo maagano, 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 kila agano la kifamilia, oh, damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo, mnasue na ukatangaze uhuru wake, ukashushe hivyo vilima, ukasambaratishe hivyo vilima repada.
Rokotoza yamazapradaka oriadabashede rekotojekata epanazadabako oriapatazia rekotozo oriadabasaka rekatina nabakoze debosho arepato zuta yekadakozuva apata jededa. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kila kilima Bwana kinachozuia yeye kuanza biashara, kuna kilima kiko mbele yake kinamzuilia kuanza biashara, kinamkosesha Bwana ujasiri, kinamwambia ya kwamba hawezi kuwa mfanyabiashara, hawezi kumiliki biashara, hawezi kufanya biashara, hawezi kupata hao wateja. Kila kilima Bwana rozuta takiampa repata zekapa ozuta tidada kuza repada bashedere oriaka arapa ozototo rikapatapa. E Bwana, e Bwana, kila kilima kinachomhubiria ya kwamba yeye sio mfanyabiashara, leo kikaondolewe, leo na kikatolewe, leo kikaondolewe, leo na kikatolewe, leo kikaondolewe. Repada bahaya. Kilima kwenye ufahamu wake, hicho kilima kwenye akili zake, hicho kilima kwenye nafsi yake kinachomkumbusha ya kwamba hakuna mfanyabiashara kwao, hakuna biashara iliyofanikiwa kwao, hakuna mtu ambaye ameweza kufanikiwa kibiashara kwao. Baba, kila mlima uliosimama unaomzuia Bwana yeye kufanya hiyo biashara, kila mlima unaomhubiria, kila mlima unaomtisha, kila mlima unaomtisha mbele yake, rezupatato zapa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wewe mlima uliopo mbele yake unayemdanganya ya kwamba hawezi kufanya biashara, hawezi kufanikiwa, wewe mlima ondoka, shushwa, sambaratishwa kwenye hiyo akili yake, shushwa, sambaratishwa kwenye hiyo imani yake, patazuka kila bwarapatejea Baba ikashushwe, kila kilima shushwa leo, shushwa kwa jina la Yesu, shushwa kwa damu ya Yesu, shushwa kwa jina la Yesu, shushwa kwa damu ya Yesu. Kila kilima kwenye akili yake, kila kilima kwenye nafsi yake kinachomtisha kuhusu biashara, kinachomwongopea kuhusu biashara, Baba kikaondolewe. Rapako zoto pema rekota yapane zigada kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sambalatika, sambalatika wewe kilima kwenye akili, wewe kilima kwenye imani, Baba tuzikapato shoto repada jina kwa jina la Yesu. Damu ya ukombozi, komboa, komboa fahamu zake, komboa imani yake, komboa nafsi yake, komboa akili zake, alika pozo tura kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. E Bwana, kila kilima kilichosimama kwenye imani zetu, eya kaba kuzoto eliadabakata rapaze debosha. Baba, tumekumbushwa kwenye neno tukutumainie na tukuamini. Baba, imani zetu zimepandwa, zimesimamishiwa vilima, imani zetu zimesimamishiwa mlima wa hofu, mlima wa kuogopa, mlima wa kuogopa. Rapazaya, kila mlima wa hofu e Bwana, leo na ukasambaratike, leo na ukasambaratike. Kila mlima wa hofu uliopo kwenye njia zetu, uliopo kwenye maisha yetu, uliopo kwenye njia zetu, kila mlima wa hofu e Bwana, alika patuza jepata kaya. Oh, mlima wa hofu sambaa, sambaratishwa kwa jina la Yesu, sambaratishwa kwa jina la Yesu. Kila mlima wa hofu unaotuambia ya kwamba hatutafanikiwa kimaisha, hatuwezi kufanya mambo makubwa, hatuwezi kufanya mambo makuu, hatuwezi kufanya kama wale, hatuwezi kufanya kama wale kule, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kila mlima wa hofu, kila mlima wa hofu rapata, sambaa kwa jina la Yesu, sambaa kwa jina la Yesu, sambaa kwa jina la Yesu. Oriakata repana shedede eyo koroso kopaya, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wewe mlima hofu unayemhubiria kwenye afya yake, wewe mlima hofu unayehubiri kwenye biashara zake ya kwamba atapata hasara sana, ya kwamba mwaka huu atofanya vizuri, ya kwamba wateja hawatakuja, ya kwamba wateja watamkimbia, wewe mlima hofu uliopo kwenye biashara yake, leo tunakusambaratisha, leo tunakusambaratisha, leo tunakusambaratisha kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hey, mlima hofu rapa rekoto rajida bakaya, mlima hofu, pisha kwenye ofisi yake, pisha kwenye tenda zake, pisha kwenye madai yake. Wewe mlima hofu rida.
Pa ozotoria kapa lila pandejina makopa oria baya. Baba, neno lako linatukumbusha katika ile Waebrania 10:38, oh, mwenye imani wako ataishi kwa imani, alika pazaya, mwenye haki wako Bwana na ataishi kwa imani, akisitasita huna furaha naye. Baba, tunajiondoa sisi, sio miongoni mwao, tunaondoka Bwana, tunasambaratisha mlima wa hofu, tunasambaratisha mlima wa hofu kuhusu afya zetu, kuhusu mipango yetu, kuhusu biashara zetu, kuhusu kazi zetu, kuhusu vyeo vyetu, kuhusu elimu zetu, kuhusu watoto wetu. Kila mlima hofu uliyekaa mbele yetu, unayetukumbusha ya kwamba kuna magonjwa ya kutisha, unayetukumbusha ya kwamba kuna vita mbalimbali, unayetukumbusha ya kwamba tutashindwa, tutasogea, tutashindwa, tutaongezeka, tutashindwa, tutamea. Elia paka zaya, oh, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kila mlima hofu leo na ukateketezwe, leo na ukateketezwe, leo na ukateketezwe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mlima hofu, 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 rida ropada mashaya, achia akili zetu, achia nafsi zetu, achia utashi wetu, achia kumbukumbu zetu. Wewe hofu unayetukumbusha ya kwamba watu walikufa kwa magonjwa kama haya, watu walishindwa kwenye nyakati kama hizi, kila kumbukumbu hofu hapadi bazoto repana mashaya, achia, achia, achia picha zetu za ndani reba rekotoshina mahaya mazoplakataya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila hofu e Bwana, kila hofu oria pata zina oria kandaze para oriokozototira rapada kajara, kila mlima hofu leo repadako oria kashada batia rekazida oria mama zapata rekotoshinibika rapapapakazatada ekozoto kikadamaya ikoriopo rapazada bajere rekozokotokoria rabadadadakazakata oria gada bajiri rekozada bakapakata rekoriana magaha eya pazutukaya oriotosida bajeje rekotodina mama mama oria kasa. Hatutaogopa usiku ripana mazadadada wala mishale irukayo Bwana mchana redabasha. O mlima hofu, mlima hofu, ondoka malangoni kwetu, ondoka kwenye mipango yetu, ondoka kwenye uchumi wetu, ondoka kwenye pesa zetu. O mlima hofu, sambaratishwa, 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 ripa rekoto yanabazapa ejotokozo. E Bwana, kila mlima, kila mlima mbegu, kila mlima msingi uliokaa kwenye maisha yetu unatukumbusha kale zetu, unatukumbusha ya kwamba kwenye asili ya kwetu hakunaga utajiri, hakunaga mafanikio, hakunaga kuongezeka. E Bwana, mlima, oh, mlima msingi uliotokana na familia yangu leo unalika tozuta kapaya kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Oria kata repana ropa zeti dadakapa. O mlima msingi, kila misingi ya kifamilia, kila misingi ya kiukoo, kila misingi ya asili ya kapa uliosimama mbele yangu, unayenitisha kuhusu kesho yangu, unayenitisha kuhusu habari zangu, unayenitisha kuhusu afya yangu, piga diba dusa kanto zoko oliamaza. Mlima msingi leo unateketezwa, leo na unayeyushwa. Bwana, yeyusha, yeyusha hiyo milima misingi, yeyusha hiyo milima misingi iliyosimama mbele yetu, inayotutisha ya kwamba kwetu kuna asili ya magonjwa, kwetu kuna asili ya umasikini, kwetu kuna asili ya watu kufeli, kwetu kuna asili ya kuto kusoma. Ya pakataya. Mlima, niko hapa kukwambia ya kwamba nimenunuliwa kwa damu, nimenunuliwa kwa damu, kwa damu ya thamani sana. Nimenunuliwa kwenye hiyo asili, nimeng'olewa kwenye hiyo asili. Kwa hiyo pisha mbele yangu, pisha mbele yangu, we mlima, wewe mlima msingi, wewe mlima msingi uliopo mbele yangu, leo unaniachia, leo unaachia. Pisha Njia zangu, pisha kwenye njia zangu, pisha kwenye njia zangu, pisha kwenye njia zangu. Yayuka, yayuka leo, yayuka, yayuka. Kila msingi, kila msingi. Nipo hapa kukukumbusha ya kwamba nimenunuliwa kwa damu ya thamani sana. Sihesabiki kama wa kwenu, sihesabiki kama mtu wenu, sihesabiki kama asili yenu. Opa dipa repada jenia orokoto rikabaza repapa katata zotondalile bababa yekamandozidibaka oropozadabaka repandi rekazaka yesenenisha yekabanozopa yakamandeba ye msingi mlima leo sambaratishwa, sambaratishwa mbele yangu. Huna kipingamizi juu yangu, huwezi kunipinga tena, huwezi kunipinga tena. Kwa damu nimenunuliwa, kwa damu nimenunuliwa. Wewe mlima msingi rapa rekoto janiza dagaba rekozuta tadida rekabando zigapa. E mlima msingi leo sambalatika, sambalatika kwenye afya, sambalatika kwenye maendeleo, sambalatika kwenye maongezeko, sambalatika kwenye uzao, sambalatika kwenye uzazi, sambalatika kwenye elimu, sambalatika. Wewe unipingae, we mlima unipingae, wewe mlima unipingae, wewe mlima unipingae kwenye swala la uchumi, swala la vyanzo vya pesa, unanipinga, unanipinga, unanikumbusha ya kwamba kwetu hakunaga matajiri, unanikumbusha ya kwamba kwetu hakunaga pesa, unanikumbusha ya kwamba nimetoka kwenye chanzo cha umaskini. Leo niko hapa nikikukumbusha na wewe ya kwamba nimenunuliwa kwa damu tena ya thamani sana pale msalabani. Kwa hiyo leo nakuamrisha, sambalatika mbele yangu, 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 sambalatika mbele yangu. Wewe kilima na milima, leo mnasambalatika, leo mnasambalatika, leo mnasambalatika. Kila mlima msingi, kila vilima visingi, leo mnasambaratishwa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Rapa tendi rekotusha yanzondi dadakapamba olia kaliza dirisha yozuta takapago kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Epanadina dagozo yakaniza didadanda oriopoza dakapa. E Bwana, kila misingi yaliza kata inaongangana kwamba mimi ni wao, na mimi niko hapa leo kusema mimi sio wa kwenu, mimi sio wa kwenu. Kwa damu nimenunuliwa, kwa msalaba nimenunuliwa. Rediza na haya bashinikuza katia rekotonjidigaba kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, kila kilima kama madhabahu, kila kilima kama madhabahu kinang'ang'ana ya kwamba wanatakiwa kunishikilia. Kila kilima kama madhabahu kinang'ang'ana ya kwamba mimi ni wa kwao. Hapana, mimi sio wa kwenu. Reteneshe bahati badikotosho rekotia rapanta zedeboshedeba rekotondirikiza nanashandaba rekotika badabashedebukatata rekozanikisha dabakapate dediza rokotonzidibashedebako oliakazakataya eregandiza kadabakozoto ramambinge degozuta kaia erebazata bakata erebozonto koria na magata rapapapakazandia rekozokotoko na matita didanzo tokapa elia kazana mama olia kazande baba bajeda rekozoko tokoria na mabia repambandiza da bashene de koria tandika zakata elia mazakata kadabakoro. O, nimenunuliwa Bwana kwa damu ya thamani. Kila kilima madhabahu kinachonizuia mbele, kila kilima madhabahu kinachonizuilia mbele, kila kilima madhabahu ya kiranza na badonde bekozoto. E Bwana, Bwana, kila kilima madhabahu kilichosimama mbele yangu leo kikasambaratishwe, leo kikasambaratishwe, leo kikasambaratishwe, leo kikasambaratishwe. Eya na maginda kadia oropozinda didikeda rapapa. Rekotonza yeshenemokozototokabya rapapandozedeba. Nimenunuliwa kwa damu. Hakuna madhabahu inayonimiliki tena, hakuna madhabahu inayoning'ang'ania tena, hakuna madhabahu inayonitumikisha tena, hakuna Bwana, hakuna Jehova. Nimenunuliwa mimi. Redina nidigando Osonti de kapamazata rekapanda jedebokozo repapapakazakata rekozokota kariana magata rapapakazeketekeria rokozundi kikapanoza katia rekotonga bakadinganda zokopiakapa rapamba dikapata. E Bwana, nimenunuliwa, nimenunuliwa Bwana. Rekotonza kila madhabahu mbele yangu, kila madhabahu mbele yangu iliyosimama inayoning'ang'ania, kila madhabahu mbele yangu inayoapa ya kwamba mimi ni wa kwao. Madhabahu, niko hapa kukwambia mimi sio wa kwako, mimi sio wa kwako, mimi sio wa kwako. Lelikanda jnamakoriozoto lekajana makazadodokoriapa edenida nangondi zadabakata kario oliokopanda zakatinda deketokoto rakapana zakataria dabakozo totuduza takia rekatanana manamaho eliabazaya rekatiza kapa ozoturia kapana madhabahu ya mande kapa elika dozonto kapande shita. Huna mamlaka mbele yangu, huna sababu tena mbele yangu, huna uwezo tena mbele yangu. Kila madai mnaonidai, kila madai yanayodaiwa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tunalipa hayo madai. Damu ya mwana kondoo iliyoninunua inanilipia hayo madai. Kila madai mnayoyadai, kila madai mnayoyakumbusha, kila madai yaliyosimamishwa, damu ya Yesu leo inalipa madai yenu. Madai ambayo nadaiwa, damu ya Yesu inanilipia. Madai ambayo yanasemwa, damu ya Yesu inanilipia. Baya daba dozoya eya kalandi kabaya. Kila madhabahu kama mlima yayuka mbele yangu leo. Hutatishia maisha yangu, hutatishia kesho yangu, hutolitishia jina langu. Repa rekotanda ejenema kazeneba oropotatida rekota jida bakaba eyadiza damando ozotundi nikapa rekatendiza kaya ei madhabao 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 ejenemazaya. Pisha niendelee mbele, pisha niendelee mbele, pisha niendelee mbele, pisha niendelee mbele, pisha niendelee mbele. Yayuka kwa damu ya Yesu, yayuka kwa jina la Yesu. Kila madhabahu za siri, kila madhabahu za watu zilizong'ang'ana na nafsi yangu, zilizonishikilia, kila madhabahu leo na kuamrisha kwa nguvu ya msalaba, na kuamrisha leo, unaniachia. Mimi sio wako tena, mimi sio mtumwa wako tena, mimi sio mwenzenu tena, mimi sio wa kwenu tena. Achia wewe madhabahu, kila madhabahu, madhabahu, kila kilima madhabahu, leo unaniachilia, leo unaniachilia, leo na unaniachia, leo na unaniachia, leo na unaniachia. Yayuka mbele yangu, achia na mali zangu, achia na utu wangu, achia na vitu vyangu. Kila madhabahu leo, kila madhabahu leo, lepande ikadiabamo olia kapango zikati kapa elia na mazaida kapara yapakande kalia na koria pa ezandodobokobia kapakandia erepongo zota ya kapakika eyenemoza diabapa orobozaika baba yadana yakataya esendeboshakata esendebozududa eyadakika dabazota rapapabaka ejotso rakataya. E Bwana, kila mbegu inayoning'ang'ania ya kwamba mimi ni wa kwake, kila mbegu za uovu, kila mbegu za kuzimu, kila mbegu za familia, kila mbegu za kichawi, kila mikoba Bwana inaoning'ang'ana ya kwamba mimi ni wake, inanizuia mbele kwenda hatua nyingine, kila malande bado zote katinda kabiakapa. E Bwana, kila mlima, kila mlima kama mbegu, kila mlima kama mbegu uliosimama mbele yangu leo unayeyushwa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. E Bwana, mimi sio asili yao, mimi sio mwenzao, mimi sio wa kwao. E, mbegu za kila namna, mbegu za kila namna yayuka mbele yangu, yayushwa mbele yangu, yayuka mbele yangu, yayushwa mbele yangu, yayuka mbele yangu, yayushwa mbele yangu kwa jina la Yesu. Baba lereka zetetiadaka oliakida bahayo Zedina kotoriada mandoria basaya betelemo zotokoria bai lelikando zopataka lekozontolobo liadabashe lelelekotu lanaya kaya beteteneze kepara bashere olia kanda sakataya olia namaya labasekete kimano kaliabato olia gazeti shaya bakatala mazakataya o ndokozeketekelianaya. Baba, nimezaliwa mara ya pili, wala sio kwa mbegu iharibikayo lele manda yakasakataya, bali kwa ile isiyoharibika Bwana, kwa neno lako lenye uzima lidumulo milele na milele. Sina mamlaka tena. Oh, mbegu hauna mamlaka tena. Kila mbegu, kila mbegu za kipepo, kila mbegu za kiganga, kila mbegu za kichawi za ushirikina, kila mbegu za miungu na mizimu, oh lalia dakaya, oh, hamna mamlaka ndani yangu tena. Mnayeyushwa, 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 mnayeyushwa lede na lekozonto lepana shakata ya loza. Oh, mnayeyushwa, mnayeyushwa. Hamna mamlaka ya kuning'ang'ania, hamna mamlaka ya kunishikilia, hamna mamlaka lelapata zakataya. Oh, nimezaliwa mara ya pili. Retendiza dakojo tokozenemaya rekotoprana mashakata yepatenzenemo shokopi katinda dakaro rozuta tikada makati aredi adazutaya kapa ya kara ozotokorianama. Baba, hakuna kilima kinachoruhusiwa kusimama mbele yangu. Wewe ni Bwana wa vita, ndilo jina lako. O Bwana, kila kilima kilichosimamishwa na maadui zangu ya kwamba sitafanikiwa, kila kilima kilichowekwa na watu wabaya Bwana, wameungana, wamekubaliana, lekima nazuka tataya makaya. Baba, nasimama na Isaya 31 mstari wa 3. E Bwana, Misri hawana miungu, Misri sio miungu. Elilinda diriga zadaba kozoto oh patinda zakata, wale wanaomsaidia na wale watu wanaosaidiana ili mimi nipotee Bwana, wamesimama kama milima kwetu, wamesimama kama milima kwetu. Wale watupingao wamesimama kama milima, wanazuia wateja, wanazuia watu kutupenda, wanazuia mambo yetu kwenda, wanazuia vitu visiende, wanazuia majina yetu kupenya, wanazuia safari zetu, wanazuia uteuzi wetu, wanazuia makubaliano yetu. Epapata papa rekotojinata eliakatazedabakasherapa. E Bwana wa vita, Baba wasambaratishe, Baba na ukawakomeshe, sambaratisha Bwana kila kilima kama mtu, kila kilima kama watu, kila kilima kama mtu, kila kilima kama watu waliosimama mbele yetu, wamepatana ya kwamba wanazuia mambo yetu, wamekubaliana ya kwamba wameweka mapingamizi. E Bwana, kandiza dabaduza dadadabando sheteta elia kataya manto olia pakati daya elia kozuta dedebokosha epakandira babababa olia mazaya olia kataya elia dakapa. Mwangalie yule mfalme Bwana, aliwaita wafalme wenzie waje kuipiga Gibeoni, lakini Bwana ulisimama na mtumishi wako Joshua elanukabaga, uliwasambaratisha ukawapiga na mawe yako elemaniza daba. E Bwana, kila patano lililopatana, kila mapatano waliopatana, kila miunganiko walioungana, kama wale Wayahudi Bwana waliungana kwa ajili ya Paulo mpaka wahakikishe amekufa, lakini Bwana ulisimama upande wake ukatoa na taarifa. E Bwana, kila mlima kama mtu aliyesimama mbele yangu, kila mlima kama mtu aliyesimama kwenye biashara, kila mlima kama mtu aliyesimama kwenye kazi, kila mlima kama mtu aliyesimama kwenye kilimo na ufugaji, elemande baseketa ekorokototo ripa Rekotoshina manda rekozokotiaba elila lalila lalala osotokoti kadaba oshinikazadia erekuza dabakusha yazinda kabaya. Baba, leo wayeyushe, yeyusha Bwana. Wanazuia tusipate viwanja, wanazuia tusipate viwanja, wanazuia tusijenge Bwana, wanazuia sisi kuwa na mashamba, wanazuia sisi kulima. Leo Bwana wayeyushe, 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 yeyusha Bwana, yeyusha elepakada. Wewe mtu kama kilima, wewe mtu kama kilima, pisha kwenye njia zetu, wala pada kaza. Wewe mtu kama kilima, unayezuia mtu kupanda cheo, unayezuia mtu kupata safari, rekoto rapapa ratanta rekoja eliakapayo, leo unaondolewa Baba, na ukamwondoe leo, na ukawaondoe leo, na ukawaondoe leo, na ukawaondoe. Wayeyushe Bwana, wao na mipango yao, wao na viapo vyao, wao na mapatano yao, wao na uganga wao, wao na sadaka zao, wao na manuizi yao. Rika bandozi hapa eya kanozi ya dabaya eyo koponde nikamba elia pangoto liokoza. Baba, wayeyushe, yeyusha kazi zao, yeyusha mipango yao, yeyusha viapo vyao. Rebanda yedozakaya lekozotitaya leketene makoti dayo oliakaidaekayo. Tumekukimbilia wewe Bwana, tumekukimbilia wewe Bwana. Letoblina ya makobria daya. Daudi alisema katika ile Zaburi ya 71:1, nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike milele. Baba, tumekutumainia, akili zetu, mawazo yetu tumekutumainia. Hatutaaibishwa na milima, hatutaaibishwa na vilima. Kila kilima e Bwana, kila milima e Bwana haitatuaibisha, kwa sababu unaviyeyusha, unavisambaratisha. Havitasimama mbele yetu daima, havitasimama kwenye maamuzi yetu, havitasimama kwenye njia zetu, havitasimama kwenye malengo yetu, havitasimama kwenye kesho zetu. Ripata yozo kopyana makaya eliabagozotoya. Baba, utuponye na maadui zetu, utuponye nao Jehova. Usiruhusu hiyo milima ikaendelea, usiruhusu hiyo milima ikasimama, usiruhusu hiyo milima ikaendelea kuwa. Rikadojina makuva patia katoyo kopia repa rokotoji na makaya leliza na mashedeboa orokota yejina na kapataya repata dakaya. Baba, tumekukimbilia wewe, tumekukimbilia wewe Jehova, ukatufiche, ukatufiche rikizi taye kebodo jina rakata obiata rekabadashaya. Kila milima na vilima e Bwana vilivyojipanga mbele yetu kuweka mazuio ya watu kuneemeka, kuweka mazuio ya watu kukua, kuweka mazuio ya watu kumpenda Mungu, kuweka mazuio ya watu kumsikiliza Mungu. Kila kilima uliyesimama kama zuio la huduma, kila kilima uliyesimama kama zuio la kumpinga Kristo, kila kilima uliyesimama kuzuia watu wasiombe, kuzuia watu wasitoe sadaka, kuzuia watu wasifunguliwe, kuzuia kanisa la Bwana, kila kilima na vilima vinavyozuia wateule wa Bwana, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, e Bwana ukaviyeyushe. Yeyusha hiyo milima Bwana, yeyusha hiyo milima Jehova, yeyusha hiyo milima. Kila mlima yayuka sasa, yayuka wewe mlima redika banoko biakapa, wewe mlima uliyesimama kwenye asili ya kwetu, unazuia watu kusoma, unazuia watoto kusoma, umepiga marufuku ya kwamba hakuna atakayefika chuo, hakuna atakayekuwa na ufaulu mzuri, hakuna atakayefanikiwa katika elimu. E Bwana, umesema kupitia kinywa cha mtumishi wako Suleimani ya kwamba tumshike sana elimu. Baba, tazama, kuna kilima cha elimu kimesimama, kinazuia watoto kufanya vizuri, kinazuia watoto kufanikiwa. Oh, kila kilima, kila kilima kilichosimama kwenye elimu za watoto wetu, alika patoso olia kadaya olia badia okozopa. Baba leli, yeyusha hivyo vilima, yayusha Hivyo vilima kwenye masomo yao, kwenye mitihani yao, kwenye uelewa wao, kwenye akili zao, kwenye nafsi zao. Yayusha kila kilima, kila kilima kinachopinga mtoto huyu kusoma, kila kilima kinachopinga mtoto huyu kufaulu, kila kilima kinachopinga ada zisipatikane kwa wakati, ada zisipatikane kwa wakati, kila kiziki katozopaka yadabasoto. Wewe kilima unayezuia mzazi asipate ada, wewe kilima unayezuia ada isipatikane, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, hicho kilima kwenye elimu leo na kikaondolewe, leo na kikaotolewe, leo na kikaondolewe, kikayeyushwe, kikafutwe, kisihesabike tena leo na milele yote. Oh, hatutakuwa mikia, neno lako limetuambia, bali sisi ni vichwa. E Bwana, watoto wetu watafundishwa na wewe. Mungu, fundisha watoto wetu, kilima kikaondoka, kilima kimeondoka. Fundisha watoto wetu Bwana, fundisha akili zetu Baba, fundisha na tukapate maarifa, tufundishe tena Bwana. Repa rekotozika lelika dashanama, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, kila kilima kinachozuia sisi kusikilizwa, tunafanya vitu kwa nguvu, tunafanya biashara, tunafanya na matangazo, lakini kuna kilima cha kuto kusikilizwa. Watu wamewekewa vizuizi Bwana, hawasikilizwi na watu wao, hawasikilizwi na waajiri wao, hawasikilizwi na mabosi zao, hawasikilizwi, hawasikilizwi. Kuna kilima kimewekwa kwenye masikio ya watu kuzuia sauti za watu kupenya, kuzuia sauti kupata nafasi, kuzuia sauti kupata upendeleo. Baba, kila kilima kilichosimamishwa kwenye masikio ya watu, kila kilima kilichowekwa kwenye masikio ili watu wasisikike, ili watu wasisikilizwe, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, sambaratisha, sambaratisha hivyo vilima, sambaratisha hivyo vilima, sambaratisha hivyo vilima, sambaratisha hivyo vilima, sambaratisha hivyo vilima. Kila kilima kwenye sikio kinachozuia sauti ya mtu huyu isipenye, Baba, leo kikasambaratishwe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hicho kilima kwenye sikio la bosi wake, hicho kilima kwa wafanyakazi wenzie, hicho kilima kwa watu waliowaajiri, hawamsikilizi kama bosi wake, hawamsikilizi kama bosi wao. Oh, damu ya Yesu, damu ya Yesu, yayusha hicho kilima, yayusha, yayusha repadi kamoto zokopa aya gigagadongo zututa. Baba, yeyusha, yeyusha hivyo vilima, yeyusha hivyo vilima, yeyusha hivyo vilima, kila kilima kinachokataa watu kusikia, watu kusikilizwa. Oh, koropa yakandika pa yelila loza kapa oh bazidi kama yolobosi kapa yekede rekotojina kapaya. Baba, vilima vimewekwa kwenye mioyo ya watu, watu hawana nafasi tena, hawapenyi, hawakubaliki kama vile unavyokubalika wewe Bwana. Repoto zuta Baba, ingilia kati, ingilia kati e Bwana. Retozo kopika manta e Bwana, kila kilima kilichopandwa kwenye mioyo ya watu kutengeneza chuki, watu wasipendwe, watu wasisikilizwe, vitu vyao visikubalike. Baba, kila kilima kilichopandwa kwenye mioyo leo kikayeyushwe. Kila moyo uliopokea kilima kuzuia watu wasipendwe, kuzuia watu vitu vyao visipendwe, product zao, makampuni yao, mashauri yao, oliadapa yakalida kozoto. E Bwana, hivyo vilima vikayeyushwe usiku wa leo, vikayeyushwe kwenye hiyo mioyo, vikayeyushwe. Kila kilima Bwana, kila kilima Bwana, kila kilima Jehova, kila kilima kwenye umoyo leo ukayeyushwe, leo vikayeyushwe, leo vikayeyushwe. Ei kadozonta, ei kamandusha pa, ei koriopokozo, ei yadinda zekata, ei yokoria kapa, ei yazinika roto opia papa rapada rabadozo esheneniki kadoshenebaha ebozuta dirakabayota. Baba, kila kilima, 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 kila kilima kilichowekwa kwenye mioyo ya watu wasituelewe, wasitupende, wasitusikilize, kila kilima ropika mandusha dabayuta. Baba, yeyusha, yeyusha hicho kilima, hicho kilima chuki, yeyusha hicho kilima, hicho kilima kutokupendelewa, yeyusha hicho kilima.
Rekotoshina ezene makopya Baba, hicho kilima, kilima ndani ya mioyo oh, pyazikata ezekotoya kwa kabali ile ulionayo kwa watu Baba, na sisi tukapendwe, na sisi tukasikilizwe, na sisi tukakumbukwe. E Bwana, kila kilima chuki, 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 kila kilima chuki leo kinayeyushwa Baba, yeyusha, yeyusha hicho kilima chuki rekika nduzakabaga ozonti kabayando kuziaba rekinga dojene makuvyaba elelikaya kada eyakalele dabanza eya kinango zokoto. Kila kilima chuki kilichopandwa kwa ndugu zetu, kilichopandwa kwa marafiki, kilichopandwa kwa majamaa, kilichopandwa kwa destiny helper, kilichopandwa kwa watu ambao walitakikana kutupeleka hatua Baba, hicho kilima usiku wa leo Bwana kikayeyushwe, kikayeyuke, kikayeyushwe, kikayeyuke. Ripamandibase debaisha eyakarana mazakaya Baba, hicho kilima, hicho kilima yeyuka, yeyuka kwa damu ya Yesu, yeyuka kwa jina la Yesu, yeyuka kwenye huo moyo, yeyuka kwenye hiyo akili, yeyuka leo, yeyuka kwenye macho yao Bwana. Oh, dia Baba rekotoshina makaya ele mazika da bakosho o kiapadikaza yeshinda kavyakozoto rakata yasandedekozo jana makaza da baba yepanazandededa Baba, kila kilima, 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 kila kilima leo oh kiadizandi dadakaya oh bayanama wamepanda milima kati ya sisi na watu, wameweka zuio la watu kutujilia, wameweka zuio la watu kutupenda, wameweka zuio la watu kutukubali. Hey, kadambazokopa kila kilima Bwana cha watu kuzuilika Baba, tunakiondoa Baba na tunakitoa Baba na tunakiondoa Baba na tunakitoa. Kila kilima yeyuka, yeyuka kwa damu ya Yesu, yeyushwa kwa damu ya Yesu, yeyuka kwa damu ya Yesu, yayushwa leo reba reko jana makota ezede makoria baba elele mazote deda ekotosene makaba rekotoziba alelo jidida alekigadozo alelo zugudagada Baba, leo kila kilima, kila kilima kinachozuia maisha kuendelea, kila kilima kinachozuia maisha kuwa mema, kila kilima kinachozuia oh Bwana leo kikaondolewe Baba, leo kikayeyuke, yeyusha hichi kilima kinachozuia safari za nje, yeyusha hichi kilima kilichopo kwenye visa, yeyusha hichi kilima kinachokosesha watu nauli, yeyusha hichi kilima oh kiapadiza Baba, kilima madeni, madeni kila kona Baba, yeyusha kila kilima madeni, kila kilima mikopo, kila kilima madeni leo kikayeyushwe, leo kikayeyuke kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kila kilima madeni rokoto rakata yeshenemazia rakozeda epakatatezoto Baba, yeyusha, yeyusha leo, yeyusha kila kilima kukosa kibali. Wamesimamisha vilima, watu wasipate kibali, watu wasipenye. Baba, leo tunaondosha kila kilima kinachozuia vibali vya watu, kinachozuia kupendwa, kusikilizwa, leo kikaondoe, leo kikatolewe. Rediba rokozonta yekamazapa rekotabiadaba rekotoshinemakia balozi kadabakata ezida yenendo dozota dida. E Bwana, kila kilima, kila kilima cha siri, kila kilima cha wazi, kila kilima kinachotutangulia yamkini hatujakiona Baba, visambaratishe Baba, sambaratisha kilima, kilima wewe yayushwa, yayuka. Mlima mkubwa leo unayeyushwa, kila mlima unaotupinga, kila mlima unaotuzuia, kila mlima unaozuia juhudi za watu, maendeleo ya watu, kazi za watu, nguvu za watu, jasho la watu, kila mlima, kilima elenika yeneza kariaba lokoti kamandoje debakayada eyamakodia baba, Baba yeyusha, yeyusha hivyo vilima. Oh diomo.
Rako opania na mashideba eyakadida kozoto. Baba, leo yeyusha, yeyusha hicho kilima, yeyusha hivyo vilima, yeyusha hicho kilima, yeyusha hivyo vilima, yeyusha hicho kilima, rikida rada, kila kilima Bwana kinachozuia yeye kupata kazi, wamezuia oh, kapadiukuzuta. Baba, naondosha, futa hicho kilima, sambaratisha hicho kilima kinachokata jina lake, kinachozuia jina lake, kinachozuia wewe kuitwa, kinachozuia yeye kuchaguliwa, kila kilima kilichosimama kwenye lango la kazi kwa maechiala wote, kila kilima leo, kila kilima leo, kila kilima leo, yayuka na akapate kazi, yayuka na akapate kazi, yayuka na akapate kazi. Redema koria panga dekozata ekoroko todia mababa epatosina madeba sheda. O Bwana, kila kilima, kila kilima Bwana, kila kilima kilichompinga miaka na miaka. Kuna vilima vimekaa miaka na miaka, vimejihesabia uhalali kwenye maisha yake, vimejihesabia uhalali kwenye kesho yake, vimejihesabia uhalali kwenye nafsi yake. Baba, viayushe, viayushe hivyo vilima, viayushe hivyo vilima, kila vilima vya mauti vilivyojihesabu ya kwamba vitazuia uzima wake, Baba, viyeyushe. Yushe Bwana, viyayushe na uvitoe, viyayushe na uvitoe. Oh, kianamaya, ulifanyika kuwa mauti Bwana, ili vilima vya mauti visihesabike. Ulifanyika kuwa mauti Bwana, ili vilima vya mauti visitutese. Baba, kila kilima cha mauti, kila kilima cha mauti kikayeyushwa usiku wa leo, kikayeyushwa usiku wa leo, kikayeyushwa usiku wa leo, kikayeyushwa usiku wa leo. Kila kilima cha mauti, e Bwana, kila kilima cha mauti kilichosimama kupinga uzima wetu, kupinga hatua zetu za uzima, Elia kanuza dabakaya, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, Baba, vikayeyushwe, vikayeyushwe Bwana. Kila kilima kilichosimama kama vita, kila kilima kilichosimama kama vita, leo kikayeyushwe, kikayeyushwe Bwana. Rekoto zandika bakoria bakaya, kila kilima kilichosimama kama sadaka, sadaka za kipepo kinachozuia watu kwenda, tunalipa kwa sadaka ya damu ya Yesu, kwa sadaka ya damu ya Yesu tunalipa sadaka zao. Kila sadaka zinazotutesa tunalipa sadaka zao, tunalipa sadaka zao, tunalipa sadaka zao. Kila sadaka ye Bwana iliyosimama kama kilima inasema na inataka watu kuendelea kuteseka, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tunalipa sadaka ya damu ya Yesu, kwa maana tumekombolewa kwa damu. Nasi ye Bwana tunairuhusu hiyo damu ikatukomboe kwenye hizo sadaka, ikatukomboe kwenye hizo sadaka. Kila kilima kilichosimama langoni, kinachozuia malango kufunguka, kinachozuia watu kupita langoni, kinachozuia vitu kuingia langoni, Baba tunaviondoa, tunavitoa kwa damu ya Yesu. Tunaondosha hivyo vilima langoni, tunaondosha hivyo vilima langoni, tunaondosha hivyo vilima langoni. Repama kopa yakaya oliakata yazeka la mandozi kata pladiato olia kene masakata yerebo sakata malangoni e Bwana. Oh, taikabaya Baba, asante, asante kwa kutuondolea kila kilima, asante kwa kuviyeyusha Bwana, asante kwa kuvifisha na kuviteketeza. Asante, asante e Bwana. Lediko toblenia kajaya Baba, asante. Hakuna kilima kitachotutesa, hakuna kilima kitachosimama tena, hakuna kilima kitachotudai tena, hakuna kilima, hakuna kilima tena. Letuku payeka diakoria daria olia kanda bajedere bosataya. O Bwana, utukufu wako utafunuliwa kwenye maisha yetu. O, na kila mwenye mwili ataona. Lekina makozoti kabadahaya olia diba hozedebashede lekozada bakashede okotonia na makaya. Baba, hatutaogopa maana wewe u pamoja nasi, hatutafadhaika e Bwana. Lekoto koriamaya kaya, kwa sababu wewe unatutia nguvu Baba na unatusaidia. Lekona mahaya, na mkono wako wa kuume umetushikilia Bwana. Ledi Alekotolia na majere elekotolia na makashakata elia kazoto kopyakana kalia batoya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, vilima vimeshushwa na vimeondolewa. Tunatangaza uzima, nguvu ya uzima kwenye majina yetu, nguvu ya uzima kwenye nafsi zetu, nguvu ya uzima kwenye majumba yetu, ndoa zetu, mahusiano yetu, afya zetu, watoto wetu, baraka zetu, safari zetu, imani zetu, maombi yetu, neno letu. Tunatangaza nguvu ya uzima, nguvu ya uzima e Bwana, nguvu ya uzima tuingiapo tutokapo, kwenye nyumba, kwenye malango yetu e Bwana, nguvu ya uzima kwenye roho zetu, nguvu ya uzima. Hakuna kitachotupinga, hakuna kinachotupinga. Ni nguvu ya uzima, ni nguvu ya uzima, nguvu ya uzima, nguvu ya uzima kwenye mipango tulionayo, nguvu ya uzima. Oh, mionekano yetu ni nguvu ya uzima, nguvu ya uzima Bwana. Lekopana yana mashata leko na kashedekia rapato jedekaki dapadozi kapa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, sisi ni washindi katika wewe, tumeshinda na zaidi ya kushinda, na tunayaweza mambo yote katika wewe ututiae nguvu. Baba, tunajinyanyua tena kwa nguvu zako, kwa uweza wako, tunaenda umbali mrefu tena, tunakabili kesho yetu, tunakabili biashara zetu, tunakabili nyumba zetu, tunakabili mambo yetu, tunakabili vipawa, kalama ulizotupa Baba, tunakabili tena. Lekoto pikano jedango tu repada kajedo zaikadabakaya. Baba, asante, pokea sifa za mioyo yetu. Asante kwa kutusikia, asante kwa kutujibu, asante kwa kuviyeyusha. Baba, wastahili, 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 wastahili. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba, tumeomba na kuamini, amen.